Wa wafanyabiashara na wavuvi katika ufuo wa bahari maeneo ya Baobab, Bitena Vizazini, kaunti ya Kilifi umejitokeza kutetea ukiukaji wa haki zao baada ya maeneo yao ya kufanyia biashara kubomolewa.
Hichi kilichotokezea hakifurahishi kwa sisi vijana, kulingana hata mali yetu pia inazoroteka. Wageni hawaji tena, na sisi pia mali zetu hatujui tutauza wapi tena, kama vile samaki zetu. Na vile vile pia matokeo yaliyotokezea yametuweka sisi changamoto ya kuwa paka sisi vile vile tumeregea nyuma. Kwa hivyo tungeomba hii serikali yetu itusaidie kwa haya maneno ambayo yametokezea.
Ubomozi huo unaaminika kutekelezwa na watu wasiojulikana unaohusishwa na mfaragano wa ardhi hiyo ambayo inakisiwa watu binafsi wananuia kuwapokonya. Hata hivyo, inaaminika kuwa wafanyikazi wa kaunti walipewa ulinzi na maafisa wa polisi.
On Friday tulikuwa hapa tukafanya kazi vizuri mpaka kitu saa 6. Tulitoka hapa kitu saa 6 usiku on Friday, tukaenda nyumbani. The next morning mimi naja najua naja kazini, kufika hapa najapata kila kitu imevunjwa.
Ni saa 7 usiku walikuja na tingatinga na FH. Askari wengi sana zaidi ya 30. Hiyo time hiyo ilikuwa tumetulia, wengine wako huku, wengine tuko kule tumetulia. Sasa tukashangaa hiyo tingatinga inakuja na maskari tu, wameanza tayari kuvunja hiyo nano jiko yetu hapo kona hapo. Wameanza kuvunja hiyo jiko. Ile tuwashangaa shangaa nini? Ndio wamekuja kwa wingi. Eh, kuja kuja hapa, kuja kuja hapa. Sisi tukajikimbiza tukaenda jeka kule kwa yale magome kule kando tukajificha kule. Hao ndo wakaja nao tingatinga hivyo wakaanza kuvunja hiyo banda kubwa hapo ambayo ilikuwa inajengwa, wakavunja wakamaliza. Wakatoa huko wengine wakavunja vunja wakamaliza, wakasema wakaja kwa banda nyingine kubwa sasa yenye viti yenye kila kitu tumeweka hapo ndani.
Wanadai kwamba wanakadiria hasara tupu, wakizingatia kwamba walitegemea biashara hizo kujikimu kimaisha na kwa sasa hawana kazi yoyote ya kufanya.
Bandari yetu ni ya Biteni. Bandari hii imekuwa na mzozo. Angalia hivi ni vitu ambavyo vinazozaniwa na watu kibinafsi, kana kwamba ni hapa kuna faida kwa ajili ya hao vijana. Si kwani wavuvi ambao tunakaa hapa Biteni, si pia tumepata faida. Kwa hivyo tunaomba msaada kwa lile jambo ambalo limetendeka, si zuri la kawaida. Kwa hivyo naomba serikali ingilie kati na vitengo mbalimbali, idara za serikali ziingilie, liangalie suluhisho la hapa.
Nimeathirika kwa sababu tangu hii ifanyike saizi sina kazi.
Sasa wanadai hawakupewa notisi wala taarifa yoyote kuhusu ubomozi huo, huku wakitoa wito kwa serikali kuingilia kati na kutatua sugu hilo kabla hawajaanza maandamano.
Haukuwa na notice ya aina yoyote. Polisi walikuwa wanasema hawajui ni nani aliyesababisha mabomoaji haya, lakini wale waliokuwa hapa hiyo usiku huo wako wanasema walitazama polisi. Kuna vijana ambao pia ilikuwa si polisi na walikuja wao wakatekeleza ubomoaji, uharibifu wa mali. Yale yanayosemekana ni kuwa wako individuals wana fund watu kadhaa kuleta shida hapa. Polisi wao kama investigative authority, we are giving them 24 hours. Ifikapo Alhamisi asubuhi tutaanza maandamano, tuhakikishe tujue ni polisi gani walikuwa hapa na demolition ilifanywa kupitia njia gani.
Caro Christopher, Undugu TV.